Shukuru sana kwa kuwepo kwenye kikao hiki asubuhi. Kama mlivyosikia, mimi ni Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimealikwa kwenye kikao hiki kufungua mkutano huu wa Association ya wataalam wanaoshughulikia mazao nchini Tanzania. Niliuliza kwani nimealikwa mimi, lakini baadaye nikaambiwa organization hii iko hosted na chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine, ambacho mimi ni mmoja wa alumni wa chuo hicho. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, sisi kama Tanzania tunategemea sana kilimo kwenye mambo ya chakula na kila kitu. Kwa hiyo wenzetu hao wamejiorganize kwenye association yao hii iliyoanzishwa mwaka 92, na leo hii wako kwenye mkutano wao wa mwaka ambao waliona mimi nije niufungue. Kwa ufupi tu ni kwamba mambo ambayo mengi tumeyazungumzia ambayo watayajadili kwenye kikao hiki ni namna bora ya kuimarisha upatikanaji wa mbegu, ni namna bora ya kuwahusisha wataalamu mbalimbali walioko kwenye mamlaka zetu za mitaa. Tumeongea hapa kwamba kwenye mamlaka za mitaa, serikali za mitaa ama halmashauri, tunao maafisa ugani wasiopungua 7,000 ambao wao wangeweza kabisa kuwa wajumbe ama members wa organization hii ama association hii ya CROSAT, ambayo yale wanayoyajadili hapa kwa ajili ya uimarishaji wa mazao, kama wakiwahusisha wale ndugu zetu 7,000, tayari ni rahisi kwamba kitu wanachokifanya hapa kinaweza kuwafikia wakulima wetu kwa urahisi. Tufahamu kwamba hata tozo ama tuseme kwa makusanyo tunayoyategemea kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa nyingi zinategemea kilimo. Kwa hiyo tutakapokuwa na mbegu nzuri, tutakapokuwa na mazao mazuri ambayo yanazalishwa vizuri, yanaweza pia kutusaidia sana, si kwa wananchi peke yao, lakini pia kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa kuweza kupata mapato ambayo yanaweza kuwa translated kwenye kuleta maendeleo kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, lakini kwa wananchi wenzetu kwa ujumla. Kwa hiyo hili ndio ambalo mimi nimewaacha nalo, wajadili waone ni namna gani wanaweza kupata mbegu bora ambazo zinaweza kuwafikia extension officers wa kwetu, lakini pia ziwafikie sasa wananchi wenzetu ambao wanajishughulisha kwenye swala la kilimo. La pili nililosisitiza sana, wawahusishe wale wagani 7,000 ama zaidi ambao tunao kule kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, wawe wajumbe wa CROSAT ili yoyote yanayofanyika hapa yawafikie wananchi kwa urahisi. Nawashukuru sana. Hii ndicho nilichoongea siku ya leo. Asanteni sana.
Tunakushukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu.